Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na mlioko Mombasa County. Haya ni masikitiko kwa Mheshimiwa Taufik Balala. Ujumbe huu umfikie Bwana Taufik Balala ya kwamba leo IMF imetoa pesa nyingi sana kuhusu masala ya drainage, na tumezunguka tukaona maeneo ya Mvita Primary drainage zimebloki mpaka manyumba yaliyoko pale, huenda vinyesi vikaingia ndani ya nyumba vikarudi ndani. Lakini leo tumeona Bwana Taufik Balala ametuma kijana wake kutujibu sisi ya kwamba drainage zile zatengezwa kwa sababu ya mvua, na tumejua town center drainage nyingi zimekonektiwa na manyumba. Sasa Taufik Balala, nani wamfanya mjinga ndani ya Mombasa County hii? Hii ni kazi umepewa na wananchi, na mshahara unaopata wewe watokamana na wananchi, lakini leo unataka kuhadaa wananchi mpaka wapige kelele ati ndio uende uwatengezee. Taufik Balala, kuwa mkweli, kesho utakwenda ulizwa kwa Mungu, hizi nguvu zako ulizitumia vipi? Lakini leo unatumia vichuzi wako kwa kuumiza wananchi. Bwana Taufik Balala, hili jambo tunaomba sisi, si hatuombi tena. Wananchi wa Mvita wanahitaji service, sio wagandamize. Bwana Taufik Balala, hii haiendi bosi. Kwa hiyo hizi fedha mmepewa lazima zifanye ile kazi mliomba, lakini leo unadhalilisha ndugu zetu wa Mvita. Ndio nikawaambia ndugu zangu wa Mvita, hawa si viongozi. Hebu wekeni Bwana Shalo kama mbunge wa Mvita, muangalie kazi mtakaofanyiwa. Lakini Taufik Balala ni sarakasi. Leo anamtuma bwana kijana wake ya kwamba ati ile drainage ni za mvua, na yule hali watu wanaumia na drainage ndani ya Mvita zimebloki, hata unatuambia ni machupa. Bwana Taufik Balala, kwani ni wapi wewe? Leo kama wakazi wako wa Mvita wanaumia, na sisi tuliwahi kusema wewe ni waziri wa Mvita, si wa Mombasa County. Leo kama ingekuwa ni Mombasa County, ingekuwa kila sehemu watu hawalii. Leo town center ukizunguka unapata madrainage yamepasuka. Bwana Taufik Balala, kuwa mkweli, kwa sababu hii ni dhulma, unadhulumu wa raia. Sasa wewe leo wataka kuendeleza dhulma ndani ya mji huu, Bwana Taufik Balala, tunakuomba, hatukuombi, tunakwambia hii tunahitaji service ndani ya Mombasa County, wananchi wapate huduma, kwa sababu wewe mshahara unaopata ni wa wananchi, si wale azajio, ni wa wananchi. Pili, ndugu zangu, ni hali masikitiko. Leo tunaona ndugu zetu wa Kwabulo wanamfuata kiongozi ambaye hana mamlaka ndani ya Mombasa County wala bunge la kitaifa, Bwana Saido. Saido si MCA, Saido si mbunge. Tumeyashuhudia haya ndani ya Likoni. Mheshimiwa Mwaima alivyowatetea raia wake wa Likoni kupata ardhi ya Waitiki na wakaipata. Ali Hassan Joho akasema atawalipia, kisha akawadampu raia wake. Sasa huyu Saido, nauliza ndugu zangu, ni mnaponiona namna hii, Saido ana cheo gani? Ni mbunge? Ni MCA? Ni nominated? Ni nani? Leo wananchi wanadaiwa, wanafuata kiongozi ambaye siye, ambapo kwa wananchi wangeenda kwa governor, governor ana waziri wa ardhi, ama wakaenda kwa Mohamed Ali. Leo wanaenda kwa kiongozi bubu, kiongozi hana mamlaka. Haya ni matatizo ndani ya Mombasa. Lazima tuelimishe wananchi wetu jinsi ya kuwafuata viongozi na kuwaelezea matatizo. Sasa Saido huyu ni MCA, Saido huyu ni mbunge, ana cheo gani ama wadhifa gani katika kaunti government ya Mombasa? Usiadae raia wewe Saido, tunakuambia usiadae wa raia, kwa sababu kuna kiongozi wao ndani ya Nyali, Bwana Mohamed Ali, kuna MCA wao, kuna gavana wao, na wako na waziri analipwa mshahara kutokana na hao wananchi. Lakini leo Saido ajipiga kifua ardhi sijui kwa Bulo. Wewe ni nani Saido katika kaunti government ya Mombasa hii? Una cheo gani? Mwisho mimi nasikitika na ndugu zangu nyote ya kwamba leo twadaiwa Bwana Abdulswamad, ndugu zetu walipovamiwa ndani ya Old Town wakati wa corona, wakafungia na kuwatusi na kuwakejeli yeye na gavana. Kisha mwisho akasema hawa wanaotoroka Old Town wanatoka tunawajua. Aliwataja ni kina nani hawa ndani ya Old Town? Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad asiadae raia. Yeye alisema anawajua. Mbona hakutuambia ripoti iliyotoka kwa serikali wamefungiwa kwa nini hawa? Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad wewe ni sarakasi. Kwa hiyo tutakapomchagua Mheshimiwa Abdulswamad tutalia. Mimi nawaambia tukimchagua Abdulswamad mumemchagua Ali Hassan Joho. Huyu ni project wa Ali Hassan Joho, mtalia watu wa Mombasa County. Kwa hiyo Mheshimiwa Abdulswamad jana anaenda Likoni anazungumza, simuelewi mimi mazungumzo anazungumza yeye. Aomba kura kukajeni nini? Na Mombasa mmeiua. Na nyinyi ndio mliweka signature ya SGR.
Leo uchumi gani utakaoleta wewe Mheshimiwa Abdulswamad ndani ya Mombasa County? Haya ni masikitiko. Lazima tujue kujua kuchagua viongozi ndani ya Mombasa County. Viongozi si Mheshimiwa Abdulswamad. Huyu atatumaliza. Huyu ni project ya Ali Hassan Joho. Nyinyi mtalia wananchi wa Mombasa County, nawaambia. Tena nawaambia mtalia sana. Huyu jamaa amejipanga, lakini bado anatafuta njia za kujipanga, lakini bado anatatizika ya kwamba yale yote anayoyafanya ndani ya Mombasa County yeye na Ali Hassan Joho kuvunjia watu mashowroom na nini. Haya ni masikitiko ya kwamba Joho anazozifanya showroom anataka ziende Jomvu. Haya ni masikitiko. Na Abdulswamad tunamwambia leo uko radhi Mvita iwe gofu na makampuni mengi ya mashowroom yako Mvita, wewe umenyamaza kama mwakilishi wao. Hii ni aibu. Ndio nikawaambia hii mfano mdogo tu mashowroom kuvunja sehemu yake ya Mvita amenyamaza. Huyu akiwa governor atawauza huyu nyinyi. Kwa hiyo hebu tuweni soba na kiongozi huyu Abdulswamad jamani. Hatufai sisi ndani ya Mombasa County. Mwisho kabisa tukimalizia ya kwamba leo Mombasa tunasikitika. Lazima tujue namna ya upigaji kura, vijana tuamke, tuchague viongozi wenye misimamo, viongozi wenye kutuletea mabadiliko ndani ya Mombasa County. Na mimi nawaomba ndugu yangu D, tunakwambia hii habari ya kuchezea vijana ndani ya Mombasa County na kuwavisha mavazi ya ODM na kuwadhalilisha, wacha. ODM imebakia na wewe na Ali Hassan Joho ndani ya Mombasa County. Kwa hiyo wewe bado, wewe ndugu yangu D, wewe ODM imekwisha ndani ya Mombasa County hii, ya kwamba leo unawadhalilisha vijana kuwazungusha kwa shilingi 500 ndugu yangu D, na nafasi za kazi zikitokea, mbona hamuwapi kazi hao vijana? Mnatafuta watu kutoka from nowhere mnawaleta katika county government. Hawa wenyeji hapa waende wapi? Leo nakwambia D, ODM ndani ya Mombasa County imekwisha. D wewe, ODM imekwisha, tunakwambia wewe. Kwa hivyo ndugu yangu D, tunakwambia ODM imebakia na wewe na Ali Hassan Joho. Kwa hiyo mwambieni ukweli kiongozi wenu wa chama cha ODM kwa Mombasa, ODM imekwisha, na kwa sababu huku imetudhalilisha ndani ya Mombasa County ODM. Sisi hatuwezi kusapoti chama ambacho hakina manufaa na mkazi wa Mombasa County. Kwa hivyo tunawaomba ndugu zangu wa Mombasa County, lazima utawala huu tulionao wa kukata viuno juu ya majukwaa uende nyumbani, kina Joho, kina Abdulswamad uende nyumbani, kwa sababu hatujaona mafanikio yao kwa wananchi wote wa Mombasa County, bali tunaona sarakasi, ng'oa mti panda mti.